Asante sana. Mimi nimeona kweli, nimekubali sasa muko na governor. Nimekubali. Huyu muungwana ni governor, si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli, hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe governor. Na kwa sababu hiyo, mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe governor, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu, ili hiyo hospitali vile umesema tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa ndio ueleze vizuri vile maneno inatakikana kuendelea. Tumekubaliana? Ya mwisho, amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni boli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite waziri wetu, huyu kijana anaitwa Eric Muriithi, awasalimie.
Mko sawa?